Mimi nakuhakikishia. Yanga isiposhinda leo, mimi nipo hapa kijiwe changu cha Mbagala za KM. Wewe una 500,000 yako.
Wa 69 Sports, karibu na wakati huu kwa nami Wana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na shabiki kindakindaki wa Young Africans, Mpemba wa Yanga, mwenyekiti. Habari yako kaka?
Ah, swali la siku.
Safi, mzima?
Hatuonani, umenikimbia.
Ah, sija kukimbia bwana, tupo maisha.
Make muda mrefu hatujaongea, ulikuwa unanifuata hapa hatujaongea.
Ndio.
Si ndo wadau wenyewe.
Ndio.
Umeona? Si ndo wadau wenyewe.
Mwenyekiti, tuanze na timu yako Young Africans siku hii ya leo ipo uwanjani kutafuta alama tatu muhimu mbele ya TP Mazembe. Mmepitia katika kimbunga hapa katikati.
Kweli kimbunga tumekiona, tumekipitia na hatuna pointi hata moja, ila leo kuna kazi inatakiwa ifanyike. Leo tumeweka sehemu zetu za siri tumeziweka begani.
Ndio.
Yani ina maana leo tunataka tufanye kazi. Kimbunga kikishapita leo tunataka tufanye kazi, tuonyeshe kama sisi ni watu wa aina gani. Kule Lubumbashi Kongo. Kwanza umesikia kwamba jana Yanga wamepigwa sana mawe. Wachezaji wale makomando wamepigwa sana mawe. Ila sasa tunaombea Mama Samia, hawa jamaa wakija huku na sisi tunataka tufanye kazi yetu. Tunataka tulipize kisasi. Maana inawezekana tufanyia fujo, wakija hapa sisi tunawapitisha tunaweka chumbani nini. Safari hii kama mbwai na iwe mbwai.
Ndio. Kama mbwai na iwe mbwai. Mwenyekiti, mechi mbili mmekwama wapi haswa? Namna ambavyo kikitazama kikosi chako.
Timu kidogo imesheki. Kwenye mpira watu wanaojua mpira, timu kidogo imesheki na tumekubaliana na hilo swala, na leo kazi hiyo ndio inaanza. Kama umemsikia Engineer Hersi Said kasema kwamba wachezaji tusilaumiane. Wachezaji tusilaumiane. Kwa hiyo uongozi na benchi la ufundi wamekubaliana kwa pamoja, tunaenda kutekeleza swala hili, swala moja, swala la ushindi Lubumbashi. Mechi na mechi saa 10, muda si mrefu unakaribia. Kwa hiyo leo afe kipa afe beki, tunaenda kupata pointi 3. Usiwahoji hawa watu wa Luza. Simba wanashiriki kombe la Luza. Shirikisho ni kombe watu waliofeli. Simba wanashiriki kombe la watu waliofeli.
Ndio.
Losers.
Lakini ukiwatazama watani zako Simba wanatembea kifua mbele kweli kweli, wanajinasibu.
Wanacheza na nani?
Wanasema wana timu bora, wana timu iliyokuwa imara mpaka hivi sasa katika kundi lao tayari wana alama zao tatu.
Wanacheza na nani? Wanacheza si na Watunisia, timu inaitwa Bravo wa Angola, aliyoitwa Bravo. Hilo Bravo si jina la mtu. Leo wanacheza na CCS si nini si Faxi. Faxi iko kiwanda cha simu Ujerumani, kinaitwa Faxi, kiwanda cha simu. Sasa hiyo itakuwa timu. Si nacheza na mabingwa. Mazembe ni mabingwa mara 5 Afrika. Ushanifahamu? Tunacheza na wale, tumecheza na wale Samuel wale wacheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika washacheza. Sisi tunacheza na timu iliyokotwa okotwa. Simba inacheza na watu wa losers wenzao, timu ndogo ndogo hizi. Bravo Bravo timu ndogo, hawa si faction si kiwanda cha simu Uturuki huko. Sisi tunacheza na timu ndogo. Leo Yanga inacheza na mabingwa mara 5 Afrika, TP Mazembe. Mwaka jana tumewafinga nje ndani, leo tunaendelea kutulipoishia. Leo ndo kazi yetu inaanza.
Leo kazi ndiyo inaanza. Unafikiri Mwalimu Said Ramovic anaweza kategua mtego mgumu kule Kongo?
Leo kazi haifanyi yeye. Leo kazi haifanyi, anaifanya yeye, na nje ya uwanja kuna kazi shughuli. Leo unaona hata jezi sijavaa. Leo kuna kazi maalum. Ikifika saa 9 tu mimi naenda kuna kazi yangu maalum. Na wewe siwezi kuambia wewe hapa. Kama unabisha tu nikakuonyesha. Hiyo kuna kazi maalum. Watu wako Bongo, lakini leo tuna kazi yetu maalum. Wao waache ongee huko si nini si nini.
Mpemba tayari mshachungulia.
Tayari na kazi inafanyika hapa, kazi inafanyika Pemba, kazi inafanyika Nungwi, kazi inafanyika Kisiju, kazi inafanyika nini wapi huko Bagamoyo. Shughuli inafanyika leo. Leo ndo kazi inaanza. Sasa utufananisha sina cheza na watu wadogo wadogo, sio Mlabavo kina nani, hapana.
Kwa hiyo jamaa yako anasema mmezika kinyonga bwana.
Tumezika kinyonga. Wasubiri tena hawa, mimi ndo nawataka. Yaani ingekuwa ligi inaendelea hii ingekuwa safi sana. Yaani tupige bara, tupige na pwani. Yaani tukipiga Mazembe na kuja nao kidagalamkia tunapiga. Tunapiga huku na tunapiga. Pemba leo kuna Kuwete. Kuna kazi maalum ilikuwa inafanyika. Mimi nakuhakikishia. Mimi nakuhakikishia.
Yanga isiposhinda leo, mimi nipo hapa kijiwe changu cha Mbagala za KM. Wewe una 500,000 yako.
Tumeenda hadi
Mwenyekiti.
Hii ende kabisa. Tena naangalia kamera kabisa. Na 500,000 ya bibie hapa. Leo Yanga isiposhinda, nina kijiwe changu kile pale kile.
Mwenyekiti, mpira na matokeo matatu mwenyekiti.
Hakuna leo matokeo matatu wala saba. Leo tokeo hili, tokeo moja tu.
Wanasema mashabiki wa Yanga mdomo unawaponza.
Si mdomo ndo kazi yetu. Mara ya kwanza tumechukua ubingwa, tumemfunga Simba. Mara ya pili tumechukua ubingwa, tumemfunga Simba. Tumefika fainali, tumefika robo fainali. Sisi ndo unbeaten mara 49 hajawahi kutokea. Ushanifahamu? Kwa hiyo sisi lazima tutambe kwenye vitu kama hivyo. Leo tunashinda.
Na usiposhinda
Kuna 500,000 yako. Bwana, au nimtangulizie laki?
Haina tabu.
Nimgie nikugea laki moja.
Tanguliza kwanza 400,000 ibakie.
Laki nne ibakie. Utakuja maana usio kaondoka na laki hapa.
Mimi nitakuwepo. Mimi hapa mna mpira naangalia hapa.
Bwana, leo mimi sio Mzalamu, lakini leo wanakwambia kidile mwali kivika. Yani kidile mwali, yani ngoma iko uwanjani. Kidile mwali kivika ndo leo sasa. Ndo leo yani huko Kongo huko ndo watatuambia vizuri. Alafu tunarudi nao hapa. Alafu tunaenda nani Mauritania, tunarudi hapa na nani.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba, wazee wa ubaya ubwela, wanakwambia Young Africans hamna jeuri hiyo ya kumfunga Kongo nyumbani kwake.
Hao kila kitu sisi hatuna jeuri. Kila kitu sisi hatuna jeuri. Simba tushamfunga mara 4 mfululizo, wanasema tuna jeuri. Tushafika fainali, wanasema tuna jeuri. Tushafika robo, hatuna jeuri. Sisi ndo mabingwa wa nani? Wao hata tunawadai shirikisho fainali. Kombe hili wanaoshiriki wao. Wanacheza na Bravo sio na nani, tunawadai fainali. Tumewatoboa mara nyingi, tunawadai fainali. Sisi kombe la shirikisho tunawadai fainali. Sisi kama tulivyofika fainali nataka tufike wao na wafike fainali. Sisi robo tuna uhakika 100%, lakini wao tunawadai fainali kama yetu sisi.
Tumezika kinyonga. Tumezika vinyonga hao.
Wawili.
Na tuna magoli hayo.
Mawili.
Songei sana.
Katika mechi ya leo hiyo.
Katika mechi ya leo songei sana. Ataongea sana mwenyekiti.
Mpira una matokeo matatu, dakika 90 zitaamua.
Hamna.
Sio mnapata dhambi za bure.
Tumezika vinyonga hao na tuna magoli hao, nimemaliza.
Mawili.
Sasa huyo msaidizi wangu. Shughuli inafanyika leo. Wewe bado baada ya mpira mechi njoo, kama unaweza kuja hapa njoo. Leo kuna mbuzi hapa, tushaandaa mbuzi kwa ajili ya kumchoma washabiki wa Yanga wale kwa furaha. Kwa sababu wameongea sana.
Mbuzi asitiliwe mchanga Mpemba.
Sisi hatufungwi na wale Wakongomani. Wale kama Simba, yani wakiingia wanafungwa tu.
Wanasema usinene ukamala.
Ndio mimi nakwambia, mimi nanena na Kamala tena. Kamala hilo jina la kipaa Simba hilo. Usiongee vitu ambavyo sio vijua. Leo kidile mwali kivika, Wazalamu wanakwambia. Chelea chelea mwana utakuta mwana si wako leo hiyo. Ndani ntiti, nje ntiti. Ndio leo hiyo. Bara na pwani leo hiyo. Nje ndani leo hiyo. Utatoa utoi leo hiyo. Usifanye masiala wewe.
Yanga Ya GSM.
Yanga Afrika hao. Yanga GSM, Yanga ya Saidi, Yanga ya Makombe, Yanga ya robo fainali, Yanga ya fainali ya kombe la shirikisho. Hawa hata fainali hawajawahi kufika vidagalamkia hao. Hawa mimi naita vidagalamkia. Simba vidagalamkia. Hawajawahi kufika fainali. Ushanifahamu? Hawajawahi kucheza nusu. Ushanifahamu? Wewe unasema mambo 93 huko, 93 wewe ile kombe liko linaitwaje? Hao takataka tu, toa hapa takataka zao hapa. Simba takataka.
Namna ambavyo unavyotazama Simba hivi sasa imebadilika.
Timu yao bado mbovu, timu yao bado haifurahishi, haipendezi, haivutii, hawana wachezaji wazuri. Simba timu yao bado takataka. Ndio maana wakiingia kwa Yanga wanafungwa, fainali hawajawahi kufika, unbeaten hawana, wachezaji wazuri hawana. Hivi nataka nikupe siri. Wewe unajua kama nani wanaondoka? Shabalala. Shabalala tayari. Shabalala anaondoka. Shabalala anaondoka, wewe ulikuwa hujui? Ngoja nikuonyeshe. Mimi Shabalala si ndugu yangu ule. Shabalala anaondoka. Wewe bwana kumbe ulikuwa hujui. Shabalala anaondoka msimu ujao. Hasa kama timu haina faida bwana.
Unaiona timu ya moto.
Timu ya moto mtu hajaye kombe msimu wa 4 haja kuchukua, haja kucheza fainali.
Na kule away aliwaka kweli kweli.
Ndo anaenda Yanga sasa, anaondoka. Anaenda kumfuata Chama. Sasa wewe utakaa timu una
Mmeanza kumtamani na Shabalala.
Sio natamani, yeye mwenyewe ndo anataka kucheza na Chama, na Pacome, na Aziz Ki, na Dube, na Yao Yao, na Boka, na Diala. Hasa wachezaji wazuri wote wako Yanga, wote wacheza na wote wacheza na Debora. Debora mwanamke huyo, jina la kike.
Pemba.
Debora jina la kike.
Ndio. Kwa hiyo leo TP Mazembe anakufa ngapi?
Anakufa tu. Si mimi sina idadi lakini anakufa tu. Huyu jamaa wangu anasema mbili lakini mimi ninaweza zikazidi au ikapungua. TP Mazembe leo
Anakufa. Yes, mtazamaji wa 69 Sports, kama hivyo utaka kumsikiliza shabiki wa Young Africans ambaye ametoka kutamba kweli kweli. Wanakuambia siku hii ya leo wamezika vinyonga wawili kuhakikisha wanaisaidia timu yao ya Young Africans inaweza kupata matokeo mazuri kule Kongo. Tusubirie na kuona dakika 90 ndizo zitatoa majibu, lakini huku anaburudika na ubaya ubwela. Unazidi kumpagawisha.
Lubumbashi yo.
Ubaya ubwela wafanya kazi.
Lubumbashi yo.
Inachinja.
Lubumbashi yo. Ubaya ubwela ndo nini? Ubaya ubwela unajua maana yake? Ubaya ubwela. Mimi sio Mzalamu. Ubaya ubwela acholile kachola. Asilene munu, asinani munu. Anajua maana yake. Oh, sio Wazalamu. Huyu Ahmed Ally Makonde ajui hata lugha ya Kizalamu ajui. Mimi sio Mzalamu lakini najua. Asile munu, asingane munu. Acholile kachola, ubaya ubwela. Ndo maana yake. Siseme tu ubaya ubwela. Amalizie ajui. Asiline munu, asilale munu. Ubaya ubwela, acholile kachola. Hayo mambo ya Kizalamu, mambo ya pwani hayo. Yule Makonde anajua mambo hayo. Toka hapa.